Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Jackie Charles. This is Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter. Tucheck kama Rick Media TZ na usiache kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Rick Media ili wa kwanza kupata kila update ya story zote ambazo tutakuwa tunakuwekea. Na hii ni entertainment trending, yani e-trending, story zote ambazo zinakuwa zina trend kwa upande wa entertainment, basi hapa ndo mahala pake. Na leo nakuletea listi ya wasanii kutoka Bongo ambao wamefunga ndoa ama wapo kwenye ndoa. So nina listi ya wasanii hapa ambayo nitaenda kukutajia. Na msanii wa kwanza ambaye amewahi kufunga ndoa na yuko kwenye ndoa bado ni Riyama Ali. Huyu anatokea kwenye upande wa Bongo Movie pale, lakini aliweza kufunga ndoa na Rio Mysterio ambaye ni mwanamuziki msanii kutoka Bongo hapa ambaye anafanya Bongo Flava, na walifunga ndoa yao mwaka 2016. Tunamfahamu Riyama ni mwigizaji mzuri sana kwenye upande wa Bongo Movie pale, anafanya vizuri sana, anafanya poa sana na yuko kwenye ndoa mpaka sasa hivi toka ambapo alifunga ndoa mwaka 2016. Lakini pia msanii mwingine ambaye amewahi kufunga ndoa ni Alikiba ambaye alifunga ndoa na mkewe Amina mwaka 2018. Ni ndoa fulani ambayo ilikuwa kubwa sana, ilionyeshwa kwenye ma TV, lakini pia ilikuwa imetrend sana. Ni moja kati ya ndoa ambazo zilitrend sana, lakini baadaye tukaja tukasikia stories kwamba wawili hawa bwana hawako vizuri, mahusiano yao hayako vizuri, mpaka Amina ameamua kurudi kwao Mombasa na vitu kama hivyo, na Alikiba aliweza kukiri kwamba hawako vizuri kwenye mahusiano yao. Lakini pia mwaka huo huo na siku moja hiyo hiyo, Abdu Kiba ambaye ni mdogo wa Alikiba pia aliweza kufunga ndoa, naye pia hayuko kwenye mahusiano mazuri na mke wake, au sio? So hiyo ndo hao ndo watu wa pili kuweza kuwepo kwenye ndoa, ni mastao. Lakini pia mtu mwingine ambaye aliweza kufunga ndoa, huyu ni star, ni Shamsa Ford kutokea pale kwenye upande wa Bongo Movie. Aliweza kufunga ndoa na mpenzi wake Chidi Mapenzi ambaye huyu ni mfanyabiashara na maduka ya nguo na vitu kama hivyo. Walifunga ndoa mwaka 2016, lakini pia wawili hawa bwana wameachana. Kwa hiyo alikuwa kwenye ndoa na wakaachana, ni Shamsa Ford pamoja na Chidi Mapenzi. Lakini pia list ya watu wengine hapa ni kutoka kwa Tundaman pamoja na mkewe Sabra ambaye walifunga ndoa mwaka 2016. Wawili hawa bwana bado wapo kwenye ndoa. Tundaman tunamfahamu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaunda kundi la Tip Top. Aliweza kufunga ndoa na mpenzi wake Sabra na bado wako kwenye ndoa yao. Lakini pia mtu mwingine ambaye ni msanii kutoka Bongo na aliweza kufunga ndoa ni Nyandutozi ambaye tunamfahamu huyu jamaa alikuwaga anafanya kazi na Dudu Baya kipindi hicho, alikuwaga mdogo sana, alikuwa anafanya naye kazi. Ni mmoja kati ya watu ambao tumekuwa tukiwaona toka wanakuwa mpaka sasa hivi, na anafanya poa sana kwenye upande wa hip hop. So Nyandutozi pia aliweza kufunga ndoa na mpenzi wake wa muda mrefu mwaka 2016, mpaka time hizi hapa bado yupo kwenye ndoa. Lakini pia mtu mwingine ambaye ni star ambaye ameweza kuwepo kwenye ndoa ni Irene Uwoya ambaye huyu sasa bwana ana ndoa kama mbili hivi, japo ya pili hatujui kama ilikuwa ni kweli ama ni uongo, lakini pia ilikuwa ni ndoa. Ndoa yake ya kwanza alifunga na Ndikumana ambaye sasa hivi ni marehemu, na wakabahatika kupata mtoto mmoja ambaye ni Krish. Lakini baada ya hapo tukaja kuona kwamba Irene Uwoya ameolewa na Dogo Janja, lakini pia ndoa hiyo hapo haikuweza kudumu na wawili hawa wakaachana. So Irene Uwoya kutoka Bongo Movie ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kuingia ama kuwepo kwenye ndoa. Lakini pia msanii mwingine ambaye yupo kwenye ndoa sasa hivi ni Professor Jay ambaye ni mbunge wa Mikumi, naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefunga ndoa na yupo kwenye ndoa mpaka sasa hivi. Lakini pia msanii mwingine ambaye alikuwa anafanya sanaa lakini sasa hivi ni mbunge pia kutoka Mbeya pale, anaitwa Joseph Mbilinyi ama Mr. Two au Sugu, naye amefunga ndoa na mpenzi wake anaitwa Happiness na amebahatika kupata mtoto mmoja. Mheshimiwa Sugu aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Faiza ambaye wamebahatika kupata mtoto mmoja, lakini hakukuwa na dalili ya ndoa na ndo mheshimiwa pale akaamua kusogea kwa Happy na sasa hivi wako kwenye ndoa na mtoto wao mmoja. Lakini pia msanii mwingine kutoka Bongo ambaye yuko kwenye ndoa ni Harmonize, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava ni Harmonize, na sasa hivi yuko na Crew yake ama kundi lake la Konde Music Worldwide, ambapo anafanya kazi sasa hivi kwa kujitegemea baada ya kutoka WCB. Naye pia yuko kwenye ndoa baada ya kufunga ndoa na mpenzi wake Sara. Ilikuwa ni bonge moja la harusi ambayo ilifanyika Harmonize baada ya kumuoa Sara. Lakini pia vile vile Mwana FA anaingia kwenye list ya wasanii ambao wako kwenye ndoa, ambapo walifunga ndoa na mpenzi wake Helga. Mwana FA alishawahi kutoa nyimbo ambayo inasema Mwana FA utaoa lini, afu akawa anasema bado nipo nipo kwanza, lakini akaja kufunga ndoa na mpenzi wake Helga. So naye anaingia kwenye list hiyo hapo. Lakini pia msanii mwingine ambaye amewahi kufunga ndoa ama yuko kwenye ndoa ni AY ambaye alifunga ndoa na mpenzi wake Remi, ambaye huyu dada ni Mnyarwanda. So pia AY anaingia kwenye list ya wasanii ambao wamefunga ndoa. Wasanii wako wengi sana ambao wako kwenye ndoa, lakini pia wengine ambao wamewahi kufunga ndoa alafu design kama wakaachana hivi, wengine wakatengana na mavitu kibao. Mtu mwingine ambaye anaingia kwenye list hii hapa ni Shilole ambaye amefunga ndoa na Uchebe. Shilole alikuwa na mahusiano ya hapa na pale, lakini pia aliwahi kupita na Nuh Mziwanda. Baada ya kuachana naye ndo Shilole akahamia zake kwa Uchebe mpaka ndoa ikafungwa. Ilikuwa ndoa kubwa sana ambapo wasanii kibao waliweza kuhudhuria na wasanii wengi waliweza kutoa ahadi zao, walimpa zawadi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Shilole pia anaingia kwenye list ya wasanii ambao wako kwenye ndoa. Stamina pia anaingia kwenye listi hii hapa baada ya kufunga ndoa na mpenzi wake, au sio? Roma pia anaingia kwenye list ambapo alifunga ndoa na mpenzi wake wa siku nyingi Mama Ivan, na wamebarikiwa kupata watoto wawili mpaka sasa hivi. Japo pia nao ndoa yao bwana ikawa inasemekana kwamba wawili hawa wametengana, wako vizuri, yeye pamoja na Stamina pia, kwa sababu hawa ni washikaji, ni watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa muziki na ni watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu kidogo hivi. Kwa hiyo pia ndoa zao bwana zikawa zinasemekana kwamba haziko vizuri, lakini hawakuweza kuthibitisha hilo kwenye media ama sehemu zingine zozote. So hawa nao wanaingia kwenye list ya wasanii ambao wako ama wamefunga ndoa. Nuh Mziwanda pamoja na Nawal mwaka 2016 pia waliingia kwenye list ya wasanii ambao wameingia kwenye ndoa. Nuh Mziwanda kama nilivyokuambia kwamba alishawahi kuwa na mahusiano na Shilole, baada ya hapo akampata Nawal ambaye wakafunga ndoa na kubahatika kupata mtoto mmoja. Wawili hawa bwana wakaachana na wakaweka wazi mahusiano yao mengine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakabaki kama wazazi kwa sababu tayari wana mtoto mmoja. Lakini pia msanii mwingine ambaye anaingia hapa ni Mr Blue ambaye amefunga ndoa na Wahida, mpenzi wake wa siku nyingi sana, ambaye pia amebahatika kupata watoto. Mr Blue pia amekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu sana na anaonekana kwamba kama anampenda hivi sana Wahida. Yeah, iko hivyo. Lakini pia msanii mwingine ambaye ameingia kwenye list ni Queen Darleen ambaye juzi kati hivi inasemekana kwamba amefunga ndoa na mpenzi wake Isihaka. Lakini kwa taarifa ambazo ziko Instagram pale inasemekana kwamba Queen Darleen ameolewa kama mke wa pili kwa Isihaka. So Queen Darleen pia ameingia kwenye list ya wasanii ambao wameweza kufunga ndoa. Kwa hiyo wasanii wako wengi, lakini hao ni baadhi ya wasanii ambao nimeweza kukuchambulia na kukwambia ambao wapo kwenye ndoa. Kuna wasanii wengi sana ambao walikuwa kwenye mahusiano na kawa wanasema kwamba wanaweza wakafunga ndoa siku za karibuni na vitu kama hivyo, na hatukuweza kuona. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao tumekuwa tukisikia stori zao, na amekuwa kwenye mahusiano na wasichana wengi, na baadhi ya wasichana amekuwa akisema kwamba anaweza akawaoa, na mmoja kati ya watu ambao amekuwa nao kwenye mahusiano ni Zari the Boss Lady, ambapo ikasemekana kwamba wawili hawa bwana watafunga ndoa. Tukawa tunaona mapicha, tunaona kabisa wamevaa kama vile ni harusi na vitu kama hivyo, lakini baadaye ikaja kugundulika kuwa ni video. Ni Zari alikuwa anasema kabisa yeye ni Mrs D na nini. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi mengi sana, lakini mpaka mwisho wa siku Zari pamoja na Diamond hawakuweza kuoana. Labda kwa Tanasha inaweza ikawa hivyo kwamba anaweza labda akamuoa Tanasha ama mtu mwingine ambaye atakuja huko mbeleni. So tusubiri tuone kwamba labda Diamond naye anaweza akafunga ndoa. Wasanii ni wengi kama nilivyokuambia kwamba wameingia Kwenye ndoa, lakini pia wengine ambao wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu na hatujaona dalili za ndoa kama Nahreel pamoja na Aika, ni watu ambao wako kwenye mahusiano kwa muda mrefu na labda tunatarajia tunatamani kuwaona wawili hawa wakiwa kwenye ndoa, so tusubiri tuone. Na mpaka sasa hivi wamebarikiwa kupata watoto wawili, kwa hiyo huenda watoto hawa wakaendelea kuwaunganisha na kuwafanya hawa waendelee kubaki pamoja mpaka pale labda watakapoamua wenyewe kuhalalisha kufungana, kwa sababu hawa wawili bwana wako kwa muda mrefu, wanaishi wote kwa muda mrefu. Sasa kinachofuatia ama kilichobaki ni kuhalalisha tu ndoa na sio kwamba eti wataenda kufunga ndoa, kwa sababu ni watu ambao bwana wanaishi pamoja kwa muda mrefu, au sio? Kwa hiyo wasanii wako wengi ambao wanaishi labda na wapenzi wao na vitu kama hivyo. Lakini pia Dulla Makabila nilimsikia kwenye interview moja anasema kwamba bwana safari hii lazima na yeye aoe na atakuwa ni mwanamuziki wa singeli wa kwanza kuoa. Kwa hiyo tunasubiri kabla mwaka hujaisha, tumebakisha wiki chache tu mwaka huu hapa 2019 kumalizika. So huenda Dulla Makabila naye akaingia kwenye ndoa, akaingia kwenye list ya wasanii ambao wako kwenye ndoa ama wamefunga ndoa. Kwa hiyo hiyo ndio list ambayo nimeweza kuchambulia wasanii wachache ambao wako kwenye ndoa na wengine ambao tayari labda walikuwa kwenye ndoa na wamesha achana. Endelea kukaa nasi kupitia Instagram, Facebook na Twitter ni Rick Media TZ, lakini pia kupitia YouTube ni Rick Media. Mimi naitwa Jackie Charles, hii ni Entertainment Trending, yani E-Trending.